Tu status inategemea mtu anaweza kaja kanunua mwisho wa mwezi. Kwa hiyo unaweza kupata laki labda mwisho wa mwezi. Lakini sasa kusema mwezi wiki milioni, labda kuna biashara nyingine lakini sio ya uwinga.
Au uwinga wa hizi biashara unatofautiana, pengine labda bidhaa nyingine zinakuwa na bei ghali zaidi, bidhaa nyingine.
Sasa bidhaa zenye uwinga ambazo kidogo unaweza kupata hela ni electronics kama hapa ulivyonikuta hivi. Umeona? Lakini kwenye swala si nguo, viatu, sijui kitu gani vidogo vidogo. Faida yake ni buku buku mbili. Sasa buku mbili piga mahesabu, kauza nguo tano au 10 kwa siku, kwa wiki unapata shilingi ngapi? Unaweza ukapata hiyo hela. Na pia sio hiyo tu, yani kwamba kwenye bidhaa hata milioni unaweza ukapata hata 30,000. Umeona? Kwa hiyo sasa sijajua huyo mtu biashara yake anaifanyia wapi. Pengine inaweza kuwa soka yako hii tunayozungumzia sisi.
Na wewe ni muda gani uko kwenye hii biashara?
Na mwaka wa 4 sasa hivi.
Mwaka wa 4.
Na mwaka wa 4.
Hujawahi kufunga hesabu ya milioni?
Haijawahi kutokea, so wiki tu, hata hiyo miezi 5 yenyewe haijawahi kutokea. So hiyo wiki, wewe unaongelea wiki. Tu tunakaa siku nzima unatoka brush unaomba nauli ya kuendea nyumbani. Sasa
Hii hadithi ningekuuliza kabla ya tamko la TRA, ile post ya TRA kwamba na mawinga walipe kodi, ungenijibu hivi hivi?
Ah, mimi ningekujibu kwa sababu kwanza winga hana ofisi. Yaani hicho kitu mimi natamani kuona kama TRA wangefanya research kwanza kabla ya kusema watu walipe. Kwa sababu sisi tunachokitegemea sisi ni wao wenye maduka. Kwamba hata swala la risiti yenyewe anatoa ni mwenye duka. Mimi sina hata hiyo mashine yenyewe ya kutolea risiti. Kazi yangu mimi nataongea na mteja, nikishaongea na mteja amleta hapa. Ile bidhaa anauziwa, kisha uziwa, akiondoka napewa kaela kangu kalikozidi, lakini risiti kashapewa na mwenye duka. Sasa sijajua mimi hata yenyewe ya kulipa mimi nailipia wapi.
Yule dada aliozungumza kuhusiana na kuingiza milioni kwa wiki unamfahamu?
Ah, yule namjua yule huko huko kwenye nguo si mapochi huko. Sasa yule achana naye, yule matatizo. Yule mimi nahisi alivyoenda kwenye interview alikuwa na wenge. Mimi naamini hivyo. Nahisi atakuwa alikuwa na matatizo. Alafu pia kingine, sisi kama wanaume tunaojitambua hatuwezi kushindana na mwanamke.
Kwa nini?
Umeona? Eh?
Kwani hili ni swala la jinsia tena, sio swala la
Ni biashara lakini inakuja kwa sababu unajua kwenye biashara kuna tofautiana. Na mteja anavyokuja, unavyoongea mimi wa kiume unavyoongea na mteja tofauti na wewe. Umeona na tofauti. Kwa hiyo mimi siwezi kujilinganisha mimi na yani mfanyabiashara mimi wa kiume na mfanyabiashara wa kike siwezi kujilinganisha naye. Huwezi jua. Biashara zipo nyingi, kwa hiyo huwezi jua.
Neno lako kubwa kwa mawinga wenzako?
Mimi ninachowasihi tu tuendelee kupambana cha kwanza. Alafu kingine ili swala la huyo aliosema milioni, mimi naamini hata ukikutana na watu 10 30 watakwambia hili. Hamna swala la milioni kwa wiki. Mimi nakwambia hata siku nyingine unaomba 2000 ya nauli, hiyo milioni unaipata wapi? Milioni moja, milioni moja kesho. Sasa hivi tunakuwa matajiri eti. Winga ni kama mpanda mlima. Mpanda mlima ile unavyoona mlima Kilimanjaro watu wanavyopanda ndio kama winga. Unaenda Kariakoo ukishapata hicho chochote kitu unakimeza, afu kesho tena unatafuta tena unaamka upya. Kwa hiyo tunaga yani sisi kama watoto wadogo tunalala bila hela. Ukishatoka kutafuta hela ukipata kidogo unakitumia. Kesho tena hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi hatunaga hela. Umeona vile vyetu vya kula hivi tunabadilisha suruali nini, mtu akiona anajua uhakika, kumbe hatuna hata 100.
Ombi lako kubwa kwa TRA?
Mimi naomba tu wafanye kwanza uchunguzi kabla ya kuamua chochote, kwa sababu itakachokuja kufuata sasa ni kuanza kupika nani, kufukuzishana kazi tu, kwa sababu kukimbizana yani, kwa sababu winga hana ofisi. Narudia tena, winga ana simu. Kuna kodi imewekwa kwenye mtandao, nafikiri ndio ilikuwa sehemu sahihi ya kuwakamata mawinga, kwa sababu mawinga wengi wana sponsor mtandaoni. Kwa hiyo unapokuja mimi kama winga ambaye mimi natoka tu nyumbani kwa miguu nakuja Kariakoo, sina ofisi. Kwanza sehemu ya kunikamata yenyewe hakuna. Hicho ni cha kwanza, kwa sababu nikija dukani nachukua mali na si mali naondoka nayo mimi, hapana. Anaondoka nayo mteja nikiwa nishamlipa mwenye duka, na maana hata kama ni cha nyongeza nitakichukua dukani. Na sio kwamba eti nitaondoka na mzigo nikauze alafu baadaye ndo nije nichukue la, hapana. Kwa hiyo ninachowaomba TRA, na waomba wakae chini watufikirie sisi kama mawinga, waangalie ni namna gani wanaweza kukaa na sisi wakatuuliza kwa upendo tu kwamba ni vipi tuweza tukapata labda kodi yenu au ni vipi tunaweza tukafanyaje hivyo. Lakini ukisema tu walipe kodi, tunalipia wapi? Kwa ofisi yenyewe sina jamani. Mimi mwenyewe simu yangu ndo ofisi yangu. Kwa hiyo status ndo biashara yangu. Kama atatudai kwenye status sawa, lakini ukisema uje unidai sasa utakuja utakimbizwa dukani sasa kwa watu nikija kuchukua bidhaa. Kwa hiyo mimi nawaomba tu wakae chini watuangalie namna nyingine wanaweza kufanya taratibu, wachunguze. Watagundua tu wenyewe kwamba mawinga hatuna mia. Kwa hiyo utashangaa wametuacha. Mimi sina kwambia.
Asante sana.
Ah, shukrani sana.
Kwema, sijui wewe.
Uko sawa?
Niko sawa.
Wanakutambua kama nani?
Naitwa Jumaa.
Nani? Juma.
Jumaa, Jumaa.
Jumaa. Okay, Jumaa wewe ni winga.
Eh.
Na ni winga wa saa tu au accessories peke yake?
Saa tu peke yake.
Saa peke yake. Umeamua ku specialize.
Saa, eh.
Okay. Tunaona concern tofauti tofauti kuhusiana